Yes, moja kati ya mastaa ambao pia wamefika hapa kwenye uzinduzi wa Fabulous Perfume ni pamoja na AmberLulu Mili Mili. Mami, ni aje?
Mama Ariana.
Mama Rihanna, inakuwaje?
Yeah. Poa vipi?
Umekuwa mtamu mwenyewe baada ya kujifungua tu.
Thank you.
Okay. Sawa, tumekuona mara nyingi umekuwa close sana na Fabulous. Nakumbuka last time wakati yuko upande wa pili na leo amehamia kwenye uzinduzi wake. So far tuambie kuhusiana na ushikaji wako, karibu wako na Fabulous.
No, Fabulous is my G. Ni mtu wangu wa karibu sana ambaye tushashirikiana vitu vingi sana kuanzia anaanza kuuza perfume, since anaanza anaenda mpaka anataka kubadilisha frame. Ni mtu ambaye ananiambia ni close friend wangu, yani mpaka home muda wote akisema anapikiwa. That's Fabulous is my favorite friend. Yes.
Nani alianza kuwa karibu na Fabulous kati yako wewe na Gigy Money?
I don't know. Siwezi kujua sababu hiyo anaweza kajibu mwenye Fabulous. Yes.
Mara nyingi tunaona uko close sana na wafanyabiashara Amber, na hatujawahi kumuona Amber akijaribu hata kuingia kwenye upande wa biashara. Jinsi ambavyo unavyokuwa close na washikaji, kuna namna ambavyo labda unahisi kufanya biashara.
Cause huwezi kufanya kitu bila kuwa unajifunza au una experience na kitu. So that's why najitahidi sasa hivi nimeona my friends zangu lazima uwe na duka, uwe unafanya biashara, uwe unafanya kitu. Kwa hiyo na mimi nitakusupport, nitakaa na wewe, nitajua experience ya biashara, nitajua kitu gani kwenye biashara nifanye, nitajua nifanye nini. Kwa hii ni maana ya kujiandaa na mimi kuwa pia mfanya biashara tofauti na muziki. That's why unaona sasa hivi niko karibu sana na wafanya biashara na nini na nini. Nahitaji kukaa na watu ambao wana upeo mkubwa zaidi kushinda mimi. That's why unaona sasa hivi ni friends zangu, huwezi kunikuta tu na chick yoyote ambaye tu vitu hivyo nishafanya sana. That's why I need mtu kidogo ambaye kashafanya biashara na experience au ana experience ya kitu fulani, so nahitaji ku learn something.
AmberLulu, mtu akikuangalia sasa hivi anaona uko vizuri, of course, siku zote uko hivyo na nini. Nataka kuelewa, mbali na muziki unapata wapi pesa? Yaani njia nyingine ambayo unajipatia kipato.
Kama ulishasema niko karibu sana na wafanya biashara. Kwa mimi pia huwaga natumika sana kwenye biashara zao. Kwa hiyo nikitumika kwenye biashara zao nakuwa ni mtu ambaye niko kwenye business. Ufriend unaweka pembeni. Okay. Ushanielewa? Yes. Kama mtu AmberLulu, mimi nahitaji kutoa perfume inaitwa Amber. Mimi sina uwezo. Basi okay, tunafanya hivi. Kwa that's why mimi sio mfanya biashara ila na share na wafanya biashara wengi. That's why yes.
Biashara gani unatamani sana sana AmberLulu kuifanya?
Mimi napenda sana biashara za wanawake. Yes, napenda sana beauty sana kwa sababu nikiangalia wanawake wengi, mwanamke kila siku lazima avae, mwanamke kila siku lazima apake lotion, mwanamke kila siku lazima asuke, mwanamke kila siku lazima avae hata pete. Yaani mwanamke ni mtu fulani wa mapambo, hata kipete kikipita lazima atanunua. Yani yes, mimi napenda sana kufanya biashara za watoto wa kike.
AmberLulu, sijui wengine watachukuliaje, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini katika muziki unaofanya. Unafanya muziki mzuri sana. Na nimeona hizo pia review ya watu wengine kwa ngoma zako ambazo unatoa.
Thank yeah.
Mfano mzuri track za mapiano uliotoa ni kama miezi kadhaa imepita na nini, ilikuwa ni ngoma kali sana. Na kuna kipindi ulikuwa unalalamika kwamba watu watazame kazi zako, views ndogo na nini, ukawa una compare na kina Zuchu ambao wanapata views nyingi. Nataka kuelewa, ushafahamu unakosea wapi?
Management bro, hakuna kitu unaweza kufanya peke yako. Kuna muda ndio naweza nikafanya vitu peke yangu na timu yangu, lakini kuna ile management ambayo inaweka hela kwako, sawa? Kwa hiyo wewe lazima uwe active kurudisha hela ya watu, wao lazima active ili kufanya hela yao irudi na kupata zaidi, kwa sababu usizani kama unaweza kuuza perfume ukachukua perfume 10,000 na ukaiuza 10,000 hiyo hiyo. Lazima uifanye ni uibrand ili iweze kuuzika bei kubwa zaidi, ili iweze kurudisha faida, siku nyingine uweze kununua tatu kama zile. Naelewa? Me I think it's management ndio kitu kikubwa kwangu ambacho mimi nimeshaona kabisa hapa kuna mapungufu haya.
Umezungumzia kuhusiana na management na ulipost kwenye Insta story yako. Umeshapata management so far?
No, bado na still natafuta. I want management ambayo iko strong sana.
Okay.
Yes.
Inakuumiza kiasi gani unapoona pengine unawekeza jitihada kubwa sana kwenye kutengeneza kazi nzuri lakini haina mrejesho mzuri?
Inaniumiza kwa sababu mimi msanii pia. Nataka kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa naona sasa mbona wamekuwekezea hela nyingi wakati mimi pia ningeweza kufanya na I do good. Nadhani wanaopata hiyo bahati sijui hawajielewi au ndo nyota au nini, sijaielewa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mmekuwa mna support kazi za wasanii wengine ambao tunaona wakifanya vizuri, sio?
Wengi kabisa, yes.
Lakini hatuoni wakifanya hiyo support kwenu nyie pia mkitoa kazi zenu na nini. Take yako ikoje? Unaichukuliaje?
Uwaga, unajua mimi na support watu wengi sana, hata akitoa nyimbo na support. Lakini ninavyo support mtu na mimi namwangalia yule mtu. Mrejesho utakaonipa ni the way mimi nitavyoishi na wewe pia.
Sidhani kama msanii ambaye nimempost mwaka jana nikamsupport, sidhani kama mwaka huu yupo. Ukiona yupo naye ananisupport. Yes.
Kuna wasanii gani ambao umeshafungia vioo kwa maana ya kwamba hawakuonyesha support?
Wengi sana, yani wengi sana Bongo ishafungia vioo. Kwa sababu yeye wanachukulia sisi rahisi, wao ni mastar. Wanasahau tunafanya the same thing. Alafu wanasahau muziki ni kamari. Muda wowote. Inaweza kakaa boom kwako, inaweza kaboom kwa mtu yoyote.
Kama nani?
No, sitaki kutaja majina. Mwenyewe I'm star pia. Kwani kukutaja ni nini? Nataka beef na wewe nikupe channel. Sitaki mambo haya. Wewe leo tu nimekufungia vioo. Yaani wewe mwenyewe msanii utajigugu tu. Utajua hapa kanifungia vioo.
Okay. Kuna wasanii ambao ulishawahi kuwaomba personally wakakuchomolea na nini?
Yes. Me and bro, so zaidi ya mmoja. Lakini naangalia okay, Amber ashamchukulia Amber fulani hivi, dem fulani hivi. Yeye kazi yake ni hivi, yani atacheza, atatwerk nini, atatusupport kwa sababu yeye ni punda yani, yuko tayari kubeba mizigo ya watu. Yes, of course. Kwa mimi naangalia, okay. Ni punda, okay, shabeba mizigo sana yenu, okay.
Ni sio mbaya ukishare na sisi kuhusiana na hili. Ni wewe kupiga story na Gigi akasema kwamba Gigi ndo amekupa jina la AmberLulu. Unaweza ukashare na sisi kuhusiana na jinsi ambavyo alivyokupa hilo jina?
Siwezi kukataa, unajua ni kitu kizuri eh? Siwezi kukataa. AmberLulu ndio alinipa Gigi. Just hey Amber, okay. Listen my friend. You know, wewe ukiitwa Amber, ukiitwa nani utakuwa not. Kasema hey, that's true eh. Jina zuri. Okay, na mimi nikalipokea.
Na before ulikuwa unajitaje?
Lulu Lava Lava 7.
Okay.
Amber, unatamani mtu ambaye labda analazimisha sana beef na wewe, labda ataandika Insta story neno hili, labda ataandika, unatamani aache kabisa hivyo vitu?
Yeah. I'm star bro. Siwezi kumkataza mtu yote kuniongelea ninavyoona. Unajua ukiwa star kwa unakubali. Una watu milioni ngapi wa Tanzania ambao wanakuangalia wewe. Kwa hiyo kila mtu umwambie aache aache. Sio kazi yangu. Kazi yangu tu ni kufanya wao kama wananikubali, walinifollow na wao wananiangalia, wazidi kuniangalia na kunipenda. Utakavyonichukulia, utakavyonipost, that's you. It's your world. Yaani unaruhusiwa. Ila ukivuka mipaka, sababu mimi nimesign jina langu, nimelisign na mamlaka na jina langu na kila kitu, mimi nakuchukulia tu
Mwaka 2021 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa AmberLulu.
vizuri.